What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, I'm back here. I am here in Likuyani. I've just come in to give you an update of the project that we are working on. We started plastering this house some time back, and whenever someone looked here, there were plenty of materials, but today tumebaki tu na hii mchanga na bado iko na kazi kwa sababu bado tunaendelea kumalizia nyumba yetu. This is just a testimony that building, the stage of plastering is always one of the hectic stages that we have. So I've come in at least to inspect the project and also give you update of what is happening on this side of the world so that you get to understand, watu wapate tu kujua mambo inaendaje hapa. Sawa sawa. So I want to go around, I show you the house is coming out nice. We used bush stones. Leo nianzie huku. Mnaona mchanga tulianza nayo almost seven lorries. Unaona sasa ni ile yenye tunabaki nayo bado inatumika. Ukiangalia utaona vijana bado wako hapa. Hapa mbele bado pia sijamalizia kuipea final face yake venye itaka, but we'll be seeing that. That is even the main reason why I'm here, kujaribu kuweka hapa vizuri. You see, it needed a lot of steps, but we reasoned and said if we happen kuzileta sana zitaanza kufika kwa ile nyumba huko na inamalizia client hapa space. So we decided tunaweka staircase hapo, and then here tunataka tuweke tu like four provisions zenye mtu anaweza kalia hapo apumzike. But apart from that, this is our project. Nyumba yetu ndio hiyo. Look at the hizi mawe zinaitwa bush stones. These stones are called bush stones. Whoever is planning to build bush stones, these are some of the things you need to expect. Ndio hizo hapo. We have just finished plastering. We are coming in na mambo ya rangi. So hizi mawe tutakuwa tunazipea a certain rangi called transil. Transil itawekwa vizuri, mambo ingie vizuri, sawa sawa. So this is our amazing house. Ndio hiyo hapo. The stones are here as you can see. Roof ndio hiyo, steep roof kama kawaida. The windows, we have also done even the windows. Ukiangalia window sills ndio hizo zishaingia vizuri, tumeshawekea client hapo. Our amazing house, there we go. Iko sambamba. The window sills you can see. Naona venye zimeingia vizuri na mawe yetu, like those window. So that tells you something, that construction is always a very tough investment. Eh? But it is something that we should all work towards. Ndio hiyo hapo mbele ya nyumba, ndio hiyo. Look, the big windows from outside, that's how they look like. And then we have our there. Na ukiangalia hapo utaona tuko na grills zetu pia zimeingia vizuri, ndio hizo hapo. So wacha niingie ndani niwaonyeshe venye nimewambia kazi bado inaendelea. We are on final touches. Ukiangalia hapa, these are our staircase. We always try to ensure that zinakuwa mtu akitembea hachoki. This is our front porch, as you can see, very amazing, very spacious. Ukiangalia vizuri iko spacious. Unaona, you can even have your chairs here. Kama client atakuwa anaweka vioo, because tukichoma hizi grills huwa tunaweka provision ya kioo. So client kama atakuwa anaweka vioo hapa, it means that this can be used as an extra room. Unaweka hapa kiti yako, una relax, unaona mtu akitokea kwa gate unamuona vizuri, mambo inakuwa sawa. And then on this side, that's our window for sitting room. And then I come in here, let me come in. This is our house, ndio hiyo. The sitting room is there, and then it's spacious one, of course. Ukiangalia hiyo sitting room iko very spacious, ndio hiyo. Look, very amazing. And then it has a dining here, of course. Ndio hiyo dining imeingia hapo. And then tunakuja hapa, we have our kitchen. I already sent my interior designer to just come and show my team, because we will be building here the worktop. Hakuje tu atuonyeshe microwave itakuwa wapi, Unaona pot filler ndio hiyo, plumber anafaa kuwa anakuja kufix hiyo. Tukaona fridge itakalia hapo na hizo measurements zote. And then we have our pantry is here, ndio hiyo pia tutakuwa tunatengeneza vizuri kwa inaweza accommodate watu sawa sawa. So you look at this house, we have given our house a very nice, you look at the sitting room, very spacious. Urudi hapa, very spacious, sawa sawa, with big windows of course. Ukiangalia hapa dirisha ni kubwa, ukiangalia hapa dirisha ni kubwa, ukiangalia hapa another big window ndio hiyo hapo. So you see, very amazing, very amazing also on this side. And then let me go to bedrooms, niwaonyeshe bedrooms ndio hizo. We have a corridor here, also spacious one. I always tell you that when we'll be doing ile kitu, hiyo kitu inaitwa skimming. Sasa mtaona hii place ishakuwa ikiwa bright vizuri, but you can see it's a spacious corridor. We have our here, this is our master bedroom. Ni wale walifanya screening walikuwa wameacha maji ikikuja huko, so nimewambia I want them to ensure that it is well done. That's the reason why I came in here. And then you see the big windows on the master bedroom, same on this side. Client akiwa hapa, the aeration and everything will be on point, eh? On point kabisa. Yes, you look at that, very amazing. Of course it's en suite, then it's en suite here. Ukiangalia ndio hiyo hapo with a very nice window. Ukiangalia ndio hiyo, that is our master washroom. So this master is very spacious. Ukiangalia vizuri iko very spacious, eh? Inaingia vizuri. Unaona sasa interior designer aliambia huyu wa stima, kwa sababu wardrobe itakuja mpaka around here, a shift hii aweke hapo, and we have another one there, we have another one there. That means they are enough for this room. Sawa sawa. And then let me show you these other bedrooms. Niwaonyeshe tu hizi bedrooms zingine. Ndio hiyo hapo. Look, there we go. That is bedroom one. Of course, this one is also en suite. Iko, I mean, common washroom. Ndio hiyo hapo. And then we come here. Mambo ndio hii. Mambo yako hapa vula hii. Ndio hiyo room yetu, bedroom 2. So as I always say all the time, and this side upepo inapita ni kama tuko zile miezi za December. Mnakumbuka when we were still young, in people from Western Kenya, that is because ile weather inakuanga huku. December when we were still young, mwezi wa 11 na 12, hapo 11 date 20s tuingie December vizuri, jua ulikuwa unapata jua inawaka kwa wingi, alafu hiyo upepo mnasikia ikipiga huko nje inapiga hivyo. So sometimes sisi tukiona sasa upepo inapiga hivi, unafunika macho, you start reflecting where we came from. And that time, that during that period, you will probably find the hii nini, we had these birds, they used to walk in zilikuwa zinakaa kama hawks, sijui inaitwaje kwa Kiingereza, but they used to walk in groups during December holidays. Sasa ako kanika napiga hivyo, and then you see those birds zinacheza cheza, nazo zilikuwa zinakuja madate 10 na. So just to indicate or to tell us, someone said somewhere that the reason why Luhyas love kuku is that kuku or chicken is only animal that can tell you time. So for us during those days, whenever we saw upepo inapita hivi na jua inawaka ndani and the environment inakuwa jua inawaka, yani kuna mchanganyiko ya hiyo upepo na hiyo jua na hizo ndege tukiziona tunajua tu Christmas is almost nearing. It's called memories. Hiyo ndio imenikumbusha mimi kukuja huku. But we are here on a beautiful process of plastering. Plastering is one process that if you are on a journey of construction, you should prepare. When we started, you saw the amount of sand we had there. You saw the amount of ballast that we had there. You saw foundation stones. You saw machine cut stones. But today, we have even ran out of foundation stones and have gone for these bricks.
Kwa sababu kitu natengeneza si ile critical, ni kitu ni hiyo staircase nataka kuongeza tu hapo tu at least security. Unaona staircase yetu hapa imeingia vizuri, but on this side, wacha nitoke nionyeshe. On this side ukiangalia huku unaona hapa iko sawa, yes, but pale ni mbali kidogo. Mtoto akitoka hapa aende afike chini atakuwa ni kama wewe umetoka fourth floor. So tunataka tujaribu kutengeneza hapo mambo ikuwe sawa sawa. So it tells you something that and the amount of cement that have been used on this house during plastering is hitting 300 bags. 300 bags of cement. Zenye si ati Isaac ati zinakuja na zinatumika. Unaona tuko na touch-ups tutakuwa tunafanya hapo. So you can imagine if plastering process is taking 300 bags of cement, then it tells you that the journey or the process of plastering is always hectic. Lazima mtu ujipange vizuri. I am not discouraging anyone, but you should be able to understand that once you build your house from foundation to wall plate, ukijenga nyumba yako utoke foundation ufikishe wall plate, ufanye roofing, ujue pia hii process ya plastering, it is not a child's play. And it will cost, for a 3-bedroom house, it's likely to cost you a million Kenya shillings to do plastering. And it can even go over. It depends with the also number of factors. For example, this house we used bush stones. So ukitumia bush stones, it will go above that because zile tu mawe tumenunua kujenga hizi infills, unaona hapa kitchen inafaa tukue tunatengeneza, si mchezo. Sawa sawa. So people need to have this understanding so that as you plan to do your house, as you are on that sweet process ya kuanza kujenga, don't go in construction with a fixed mind. Go in construction ready to make adjustments. You are doing that house for yourself and your family. You are not doing it for Isaac. You are building that house for you and your family. And Isaac will not be anywhere close to you when the house is done. So just do it right. Jaribu tu ufanye nyumba yako vizuri. I understand when we talk about 300 bags na mtu anafikiria kujenga nyumba 300 bags of cement itakuwa imemaliza nyumba yako. Those 300 bags, even to my dear client, ni kidogo sana. In fact, there is possibility that I can go back to my client and tell him, add me 10 bags of cement because zile zinaisha. So naweza tena rudi nimwambie kuna zile touch-ups zinafaa tukuwe tunafanya, kindly add me 10 or kindly add me 20. Sawa sawa, but that aside. But even to my client and my viewer, this is not the end of cement. We are going into tiling. Tiling for this house, my client, you need to prepare. If you are going with 40 by 40, you need to prepare with at least 120 bags of cement. You need to be ready. I told my client in Asembo, and he thought it was a child's play. Tukaenda kuweka tiles. Mwenyewe ameona kweli hizo tiles zinaenda, hizo tiles zinakunywa simiti. So we are saying that building your house from foundation to wall plate, for example here, 200 bags. 200 bags plus 300 bags, this is a plastering. Then you add 120 bags zenye zitakuwa zinafanya tiling. Then it tells you building such a house inakuchukua approximately 600 bags of cement. However, let me be clear that it also depends with topography of your land. For example, our client here, mnaona foundation iliinuka juu. Najua hapa saa hii nikionyesha hivi, someone will say, hey, hiyo nayo uliweka juu sana. But when ukishaiweka staircase hivi, mnaona imetokea vizuri. Now let me go to the back side of this house. I want to use a bedroom ndio iingie vizuri. Acha nitumie bedroom. Si pale nimetumia tu nini. Now look, unaona huku kama tulienda juu kweli. Unaona? Si unaona hiyo iko juu. Ana iko ati tuliinua sana. And we used that level to take the level of this house kule mbele. So also don't judge us and say That hapo you over inward. I didn't over inward because the level of your ground. Mimi nikikuja kukujengea, sikuji na hiyo shamba yako. Ni wewe ulinunua ama ulipewa hiyo shamba na mzazi. So if it is people to blame, it's either you or your parent. That is if you inherited. If you inherited na kuna slope, then you can only blame your ancestors, because hata mzazi wako pia alipewa hivyo, but you don't blame me. So the land topography also determines the cost of building a house in Kenya. People need to understand that, because the slopey your land is, that is how the expensive the foundation will be. If your land is on plain grounds, the level that I will advise and I will take, wacha nitoke nje so that I tell people wasikie wakiona. So tuseme wewe mahali uko iko plain sana, wewe mahali uko iko plain. Unaona nyumba yetu venye ni tamu. Tuseme wewe mahali wenye uko iko plain, tukikujengea nyumba, mnaona backside venye inatoshana. Ndio hii hapa. Majamaa wako hapo wananihepa hepa tu. That is my team, eh? So unaona the backside venye hiyo foundation inatoshana, ndio hiyo. We are also doing so that since it's on a slope, maji ikitokea huku isikuje ikaanza kuingia kwa nyumba, kukunywa nyumba yako, and that is why the backside foundation looks like this. Sawa sawa, ndio hiyo hapo. Ukiangalia hapo, hiyo foundation imetoshana hivyo. So tunajaribu kuinua kidogo. Hata wewe ukiwa mahali unakaa iko plain kidogo, Isaac atafanya kuinua kidogo so that maji isi affect nyumba yako. Unajua hii place, once landscaping is done, hey, hata mtu atafikiria hii nyumba tuliweka kwa udongo, kwa sababu kuna maji itakuwa inatoka huko inaleta kamchanga nini, inaleta kamchanga. So you need to have that understanding. Sawa sawa. So it's a beautiful journey building in Kenya. It's always a beautiful journey, and it is more beautiful if you get to understand what is needed. For example, if we are saying that the number of bags of cement that have been used on this house up to this point is 500 bags, you should agree with us because we have done it. Yani tumeifanya, si ati sisi ati ni ile yenye our children wameenda shuleni na wameambiwa, watoto wetu, unajua pale shuleni when you are still studying unaambiwanga hizi vitu. So hiyo sasa in theory. Sasa practicality ni tumeifanya. Tunasema we have used a total of 500 bags of cement up to this point, and we are saying still tiling itachukua more than that. So yani itakuwa inachukua 100 more. So we are talking that if you are building a 3-bedroom house, some of the things you need to prepare is having your 500 bags of cement zikue. Ujue tu budget yako, piga hiyo hesabu. If your house will be slightly big, sasa itapita. Sawa sawa. Ndugu zangu, kufikia hapo mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu abariki familia zetu. To our client, this is my dream home. Nikiangalia hapo unaona ako na nini hapa, ako na nini hapa, ako na nini hapa, ako na it's just a dream. We also say thank you. Thank you for giving us this noble opportunity to work on this amazing project. Kufikia hapo ndugu zangu, mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zenu. Thank you. God bless you.